Siku moja Bakarani pale kuna imamu alikosa mahesabu, amesahau Qurani hafidh. Hutokea hayo maskini. Na mimi niko laini ya pili. Bas subhanallah ya kwanza, hataki. Subhanallah ya pili. Mwana rukuu, tumalize swala tutoke. Ye una lazima pale alipokosa aunge tena maseko. Mimi sikuchambua, likanitoka tu rukuu rukuu, wallahi kanena kwa Kiswahili rukuu, na sikuvunda swala, kaendelea swala. Hawataka ntoe salamu nisikie nchuta anoe mkono kamba bero mbono menene tungechambudhanya. Huku kuwatakusoma ndio kumeleta tabu sana katika mujtamai wetu. Sasa baada ya salamu, sasa mimi nyemeze kimya, wajua jamaa atakayetoa sauti tanramba. Basi mmoja wangaliwana tu. Sheikh Ali yuko, na Sheikh Ali Abdullah Hamis ni faqih, mwanachuoni wa fiqh hajulikani tu, ni faqih katika Kenya hii, Sheikh Ali Abdullah Hamis. Uketizie hapo. Basi mikaona msikiti umekuwa na rabsha rabsha, kasimama kaambia mna mushkili, aswala yangu kuwa imeharibika. Kaambia najua hamutaki kunena tu. Kaambia muulizeni hu faqih Sheikh Ali, ulisikia ukele wangu? Kaambia rukuu, wasemaje? Ilikuwa mvunde nifunge nyingine ama? Nakwambia la, uliendelea tu kabisa na swala yangu mwenyewe sahihi, takiano vya sala yangu sahihi. Kwa nini ilikuwa? Kwambia kulilitoka tena kwa dharura ya kusahihisha masala kuisha mambo hayo yako.